Ghana. Msimu uliopita inaonekana kwamba alikuwa na msimu bora kabisa akifunga magoli 15, akishika nafasi ya pili kwa ufungaji bora wa ligi kuu ya Ghana, wa kwanza akifunga magoli 18, na inaonekana kwamba tangia mwaka 2009 alipojiunga na timu ile ya Berekum United amefunga magoli takriban 26 katika michezo 85 aliyotumikia timu hiyo. Kwa hiyo bado inaonekana kwamba ana ambition. Ukiangalia takwimu zake hazina tofauti sana na Fiston Mayele, kwa sababu Mayele alivyojiunga Yanga misimu hii miwili amefunga magoli 33 misimu miwili, inamaanisha kwamba katika ligi kuu 16 plus 17 katika misimu miwili.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia wanafunga magoli 17 16, na yeye msimu uliopita kafunga goli 15. Ni wastani unayokaribiana huo kwa per season. Kwa hiyo je, atavaa vitamtosha viatu vya Fiston Kalala Mayele ama vitampwaya? Mayele atabakia kwa Mayele na huyu atabakia kwa yeye. Kwa hiyo pengine atakuja kujiintroduce kivyake. Kikubwa nadhani mashabiki wa Young Africa wanachohitaji ni mchezaji ambaye atakuja kufunga magoli. Na ameondoka Mayele ambaye walikuwa wanampenda kwa sababu yeye alikuwa anafunga magoli in and out, na maanisha kwamba mechi kubwa anafunga, mechi ndogo anafunga, Jumamosi anafunga, Jumapili anafunga, hana wakati wa kuonekana wakati gani atafunga. Kwa hiyo na yeye akija, na najua mzigo utakuwa mkubwa, watampima uwezo wake wakimfananisha na Mayele, lakini ni vitu vili tofauti. Anaweza akaja akakiliki mapema akafunga magoli mengi zaidi ya yale, ama akaingia kwa kusuasua. Yote yanawezekana katika soka, lakini kikubwa zaidi ni kumpa subira. Amesajiliwa, asifananishwe na fulani, yeye angalie kwa mtazamo mwingine, lakini kikubwa anachotaka aisaidie Young Africa, kwa sababu msimu uliopita Young Africa wamefanya mambo makubwa, wamechukua vikombe vya ndani almost vyote, lakini katika international level wamefika finali ya CAF Confederation. Kwa hiyo watu watawapima kwa msimu huu, lakini msimu huu wakumbuke utakuwa tofauti na msimu uliopita kwa sababu msimu huu utakuwa na ushindani mkubwa sana. Angalia usajili wa washindani wao Wekundu wa Msimbazi Simba, angalia usajili wa Azam FC na wengine, Singida Big Stars na timu nyingine zote. Kila mmoja anajaribu kujiimarisha kwa sababu anataka asawazishe makosa aliyofanya msimu uliopita.
Yeah, na Master nilikuwa natazama Hafiz, timu ambayo katokea Bechem United ya nchini Ghana.
Yes.
Unajua kuna muda tunaangaliaga pia ushindani wa timu ambao alitoka na ukitazama kwa ligi ya Ghana kwa msimu uliopita bingwa alikuwa ni Asante Kotoko, Medeama nafasi ya pili,
Yes.
Yeah.
Bechem ambaye anatoka Hafiz Konkoni ilishika nafasi ya tatu. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa ina compete kwenye ligi ya daraja ya juu kabisa nchini Ghana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunaamini hali ya ushindani ameizoea. Ligi ni tofauti, ushindani unaweza kuwa ni tofauti, lakini mazingira ya kuwepo juu na kupambania kwa ajili ya timu yake kufanya vizuri yanaendana kutokana na namna timu yake ilivyomaliza.
Mm.
Na kwa Hafiz Konkoni ni striker ambaye ana umri mdogo, kwa sababu kutokana na takwimu ama niseme kutokana na taarifa ambazo mimi ninazo according to my sources, ana miaka 23. Ukimfanisha mchezaji kama Kennedy Musonda ambaye pia according to my sources ana miaka 28, unaona kabisa kuna utofauti.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kuna vitu atakuja kujifunza kwa Kennedy Musonda. Mashabiki wa Yanga sidhani kama wategemee kwamba huyu moja kwa moja haingia kwenye mfumo. Inaweza ikatokea hivyo, it's fine kwamba unasajili mchezaji moja kwa moja akawa ni key player, lakini kwenye experience matters unakuja kugundua kwamba Kennedy Musonda ana vitu vya kumfundisha Hafiz Konkoni. Na mimi binafsi kuna kitu kimoja ambacho nimekinotice. Hakuna mtu ambaye amepata all access ya kujua Yanga wana recruit vipi kwa hii misimu miwili, lakini imekuwa very fantastic. Yaani huyu Hafiz hatujamuona, lakini kupitia Yanga Day tulishuhudia baadhi ya sajili ambazo zimeingia mwaka huu zikionekana zinafanya vizuri. Max kwenye mechi yake ya kwanza tu dhidi ya Kaizer alimpress watu, Skudu pia alimpress mashabiki, Yao Kouassi alimpress mashabiki. Kwa hiyo unaweza kuja kugundua timu moja, Yanga wanaishi kwenye misingi ya club ambayo hainunui mchezaji, inatengeneza kikosi. Yaani kununua mchezaji jina ni jambo jingine. Unaweza kumchukua mchezaji ambaye yupo Yanga, performance yake ni 10 chini ya 10.
Yeah.
Lakini huyo huyo ukamtoa Yanga ukampeleka timu nyingine, ukampeleka labda Ihefu, performance yake ikawa ni 5 chini ya 10. Kwa hiyo Yanga wana note kwamba sisi hatusajili tu mchezaji, tunaangalia pia mipango ya kubuild kikosi. Mashabiki lazima kuwa kuna wasiwasi, lazima kuwa kuna fear fulani, kwa sababu tunampoteza Mayele, tunampoteza Yannick, tunampoteza Fei. Hiyo ni kawaida kwenye football, lakini ukiangalia kwa culture ama tamaduni ambazo Yanga wamezitengeneza, hata huyu Hafiz Konkoni ambaye anaingia kwenye kikosi, culture ambayo ameikuta kama ikiendelea kwamba mchezaji ambaye anakuja ni kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kushinda. Yani he's a player, lakini Yanga wananunua a win from him, yani wananunua ushindi. Kwa hiyo akija moja kwa moja tunashuhudia ile spirit Young Africans zinaingia, anapambana. Ndio maana mimi Sina wasiwasi sana, inabaki tu kwamba ile swali kwamba usajili unaweza ukaclick au usiclick, lakini kwa hii recruitment strategy, as long as hakuna mtu kanipa jibu sahihi, Yanga wana recruit vipi, labda kwa data, labda wanafanya hivi. Mimi naamini Yanga ni timu ambayo inaishi kwenye tamaduni za timu kwamba hatusajili tu mchezaji, tunajenga kikosi, lakini katika muda ambao tunajenga kikosi, mchezaji ambaye tunamsajili anakuja kuleta ushindi. Kuna muda watu walikuwa wanazungumzia intensity Young Africans, yani wakiingia uwanjani namna ambavyo wanajituma. Sasa hapo tunasema Yanga wamenunua win kwa mchezaji. Mchezaji anaweza akawa na qualities nyingi, kapita sehemu nyingi, lakini anakuja kwako hana ile spirit ya kupambana kwa ajili ya ushindi. Kwa hiyo hata kwa hiyo Hafiz nitabakisha maneno kwa sababu nitatamani nimuone kwanza anachezaje, lakini kutokana na recent transfers ambazo Yanga wamezifanya, this might be a good one. Kama atakubali kujifunza kwa Kennedy Musonda, kama anaweza pia kumpa ushindani, kwa sababu wanabaki kuwa na senior striker mmoja ambaye sio mbaya sana, lakini ni mbaya. Yaani lazima uwe na two senior strikers. Kama msimu uliopita alikuwa na Kennedy Musonda, alikuwa na Fiston Mayele. Lakini sasa hivi ukiangalia Kennedy Musonda ambaye ndo senior striker wa Yanga amezungukwa na vijana wadogo, Crispin Ngushi, Clement Mzize, kaongezewa pia Hafiz Konkoni. Kwa hiyo labda hapo naweza nikawa na doubts, lakini so far tumpe muda uwanjani atafanya nini?
Na wakati fulani unajua alishapataga timu kule Cyprus kwenda kucheza, lakini majeraha yakamfanya asiwe fomu, akarejea katika timu yake ya pale Ghana. Na msimu wa 2021 alisumbuliwa sana na majeraha na alikaa nje takriban miezi 7 akiwa anamsumbulia na majeraha. Baadaye akarejea, na lakini msimu uliopita kwa kweli alikuwa na msimu bora kabisa kufunga magoli 15, na alicheza kwa muda mwingi sana msimu uliopita. Kwa hiyo naona ameyaponya yale majeraha yake na sasa yupo vizuri, na tutakuja kuangalia kwa Tanzania atafanya nini, kwa sababu Ghana na Tanzania ni vitu viwili tofauti.
Wanasema experience is a good teacher.
Yeah.
Yes.
Kwa umri wake inawezekana ikawa ni project nzuri kwa upande wa Yanga.
Yeah.
Ya miaka 23 ya passport sio mibaya, sio mbaya.
Yeah, passport.
Mi niseme tu kuuguza mgonjwa kazi.
Yeah.
Yanga wanaweza kuuguza mgonjwa.
Unajua kwa nini nimesema experience is a good teacher? Kwa sababu nimeangalia viatu vya aliyemtangulia, kwamba kwa umri wa Mayele inawezekana alikuja na kuwapa Yanga moja kwa moja anachokitaka, kwa sababu pia hata experience aliyokuwa nayo, umri ulikuwa unamruhusu.
Yeah. Sahihi.
Yes, na kingine.